Kujeni mbele, the stage is yours. Mbio tafadhali. We can do faster than that.
Before you.
Twampongeza direkta wetu kwa kazi nzuri anayofanya.
Twampongeza
Kwa hivyo tuungane sote pamoja, Shule yetu Salaba.
keke. Twampongeza.
Is a fragile bridge that breaks with ignorance to nurture a future.
Aya, we clap. Take the baton. Thank you, thank you, thank you, thank you. That stone can take us out of the stage as we leave teacher. Wonderful, wonderful as the classes exit the stage. It's official now. Everybody now knows that the juniors are taking over the baton.
Hata na kuchora picha. Mwalimu wangu Sharon, nakataa sikuachi. Mwalimu wangu Sharon aringa kama tausi, hesabu yeye hupanga hata bila wasiwasi. Nina Sharon, nakataa sikuachi.
Mwalimu wabobevu na wenye hekima, wenye nia njema, utu bora kwa wote, wenye nia njema, utu bora kwa wote. Twawapongeza na kuwaenzi zaidi, twawapongeza na kuwaenzi zaidi. Salaba ni shule na nyumbani kwa wote.
Welcome.
Jina naitwa Christopher Cheboiboch, director shule hii la Salaba Academy. Juzi walibadilisha wakasema wanataka magari zote yawekwe rangi ya yellow. Hiyo sisi kama mashule ya kibinafsi hatuwezi kubali shauri. Leo hii kama shule yangu niko na brand yangu na lazima niweke color ya shule yangu. Na ni mzuri Matiang'i aseme ukweli, hii rangi wanasema yellow inasaidia nini? Haisaidii mambo ya security. Mimi leo nikienda nikatoa rangi ya gari langu na niweke ingine, gharama bado itarudi kwa shule. Na hii maneno ya tunaona kama haileti chochote. So kwa hivyo tunakataa na tunakataa kwa hii mambo ya kubadilisha rangi ya magari. Ila tu tunashukuru yeye Shauri tangu ameingia kama CS ya education, mambo ya mitihani haijaibwa. Na mimi nashukuru Mungu kwake hiyo. Isipokuwa tu hii mambo ya magari ya kuweka marangi yellow.
Ninaitwa Rebecca Cheboiboch. Mimi ni school manager katika shule hii, na leo tumejumuika ku witness the 13th graduation in our school. Na ni bora sana watoto wote wapitie shule ya chekechea kwa sababu hiyo ni foundation, that is the foundation of learning. You find that when children come from home, they may not really adjust to the school environment, but through the preschool, the children are taught things of that level. They are prepared to join school. So there is also a schedule, there is a syllabus for to be covered in those schools. Most of the activities are, for example, they do pre-number before they come to the number work, which is done in the primary. There is pre-language. So all these things are a foundation. They prepare children for the primary section. So those children who have not attended The preschool program, you find that they miss out a lot of programs. And when they joined the primary without attending, they lag behind because they have not acquired the preschool activities which are done in the pre-primary. So it is very important that children pass through the pre-primary so that their education is complete.
Kwa majina ni Elijah Korir, mimi nasimamia mtihani katika wilaya ya Keiyo North. Elimu ni bora hasa katika shule za kibinafsi. Katika wilaya yetu tumeona wakituweka juu katika hata matokeo ya mtihani. Kwa hakika tumesema kwamba haya ni mashule ya binafsi, lakini jambo kuu ni kwamba watoto sio binafsi, kwa sababu hata katika wizara yetu ya elimu mwaka jana tumeweka kuwa katika mtihani wa darasa la 8 sisi tumewalipia kama wizara ya elimu. So tuko na jukumu hilo kwa sababu watoto tumeona kwamba watoto ni watoto. Hakuna mtoto kusema huyu ametoka private, huyu ametoka public.